Ameghadhabishwa na kiwango cha juu cha wajane wanaopitia mateso baada ya kufiwa na waume zao. Mutua amesema kuwa wajane wanapitia makuu katika kaunti ya Busia, akitaja visa vya kunyimwa haki yao ya urithi. Akizungumza katika chuo anuai cha Nambale, mwakilishi huyo amekariri kuwa wakati umefikia wa wanaoendeleza dhuluma hiyo kukabiliwa na mkono wa sheria ili kuwawezesha wajane kupata fursa ya kulea familia zao, huku akiwataka
Ni brother yangu alijenga. Tunataka kusema hizo vitu zifanye nini? Zishindwe. Hiyo culture tunataka iishe. Mama kama ameolewa mahali, aliwachiwa shamba, aliwachiwa mali. Hata sasa tumepitisha hiyo, mama anafaa kuwe ni mrithi wa hiyo mali, yeye na watoto wake. Widows wengi wamesimama na maboma na ikaendelea. Hata kwa Biblia imesema watu wapende widow na wapende orphan. Kwa mama BBI imesema mambo ya nominations. You will be nominated if you try to vie and maybe you are the top best.
Na kutolewa kwa chanjo dhidi ya virusi vya korona nchini.